Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila tukio linapotokea duniani kote. Na kuna wengi tulikuwa tunafahamu ukaribu uliokuwepo kati ya Ibra na mwanadada ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa na kelele nyingi katika mitandao ya kijamii hivi karibuni, nikimzungumzia Miriam Odemba. Mambo mengi yalijitokeza huku mpaka ikihusishwa kumuondoa Ibra Konde Gang kutokana na maneno aliyokuwa akiyazungumza yule mwanadada. Lakini tuliona Ibra anakuwa kimya kwa kipindi kirefu, huku pia kwenye Insta story zake zikijieleza kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao wanajutia maamuzi ya kuwa karibu na yule mwanadada kutokana na yale alikuwa anayazungumza, na of course iliwakwaza wana Konde Gang wengi sana, na ndio maana hata ukiangalia kiwango ama nguvu ya kumvamia katika peji zake ilikuwa ni kubwa sana. Sasa mara baada ya vurugu zote hizo, baada ya ugomvi tuseme, na maneno mengi machafu ambayo yalienea, Ibra ameamua kuja na jambo jipya kabisa, na hili limekuwa kubwa zaidi ya lile ambalo lilifanyika awali. Kwanza kabisa tunafahamu ukubwa wa jambo ambalo Miriam Odemba lilisababisha ni kumtukana Harmonize. Yes, ilikuwa ni issue kubwa sana ambayo kiuhalisia Konde FC wengi walishindwa kulivumilia kwa sababu Harmonize ndiye muongoza njia, yes, na ndiye ambaye tuseme ni mbeba maono kwa pale Konde Gang. Yeye ndiye CEO wa record label hiyo, so ni muhimu zaidi yeye kuwa na amani ya moyo, lakini pia ukimshambulia mkubwa, na unajua watu wa pembeni tunakuwa katika hali gani. Kuna kitu aliwahi kusema Mac Voice kwamba adui wa bosi wako na wewe ni adui yako vile vile. Sasa Ibra mara baada ya jambo hilo, na yeye leo kaamua kufanya jambo kubwa kabisa. Ikumbukwe Ibra ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa ni wa mwanzo kabisa kuwa signed under Konde Music Worldwide. Hivyo naweza tukasema ndo first born wa Harmonize, ama ndiye mtoto wa kwanza kuzaliwa pale Konde Music Worldwide, kitu ambacho hakuna yeyote anayeweza kupinga jambo hili, hakuna yeyote ambaye hafahamu jambo ambalo limekuwa likiendelea. Sasa baada ya Ibra kuwa signed pale, kafanya nyimbo nyingi sana ambazo zimemtambulisha, lakini pia akashikwa mkono kwa kiwango kikubwa sana na Harmonize na mambo mengine yakaendelea. Sasa leo katujulisha ujio wa album yake na akasema wazi kabisa kwamba itakapofika kesho ataachia jina la hiyo album. So akasema tomorrow album name release 23 May. Yes, tarehe 23 mwezi wa 5 ndipo ataachia jina la album. Alafu kwenye caption akaandika I am very excited, kesho panapo majaliwa nitatambulisha rasmi jina la album yangu, na hii itakuwa hatua kubwa zaidi kuwahi kupiga kwenye career yangu ya muziki. I can't wait, hashtag Chinga. Akimaanisha kwamba ana furaha kubwa zaidi na panapo majaliwa kesho anaweza akatambulisha jina litakalobeba album yake ambayo anatarajia kuitoa hivi karibuni ndani ya huu mwaka. Hii album imeanza kuzungumziwa tangu mwaka jana kwamba jamaa alikuwa ameshaikamilisha album tangu mwaka jana. Yani ni kama kila mmoja pale Konde Music Worldwide, kwa sababu hata tulipiga story na Chidi alisema Konde Music Worldwide ni karibia kila msanii ana album ndani. So ni namna tu ya schedule zilivyokaa na mpangilio wa ratiba ili tujue tunaachia ya nani, tunaachia ya nani na mambo mengine yaendelee. Sasa hizi nadhani imeshakuwa confirmed kwamba ni zamu ya Ibra Chinga Boy kuachia album yake ambayo itaachiwa muda wowote kuanzia sasa, na ameshazungumza kwamba kesho tutajulishwa jina ili tufahamu itakuwa ni jina gani na albamu itakuwa ni ya namna gani. Amepokea positive comments nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni wengi inaonyesha walikuwa wanasubiri kwa hamu. Kwa mfano huyo anaitwa Lolly Music akaweka Chinga alama ya fire na ku appreciate anachokifanya. Mwingine akasema away we can't wait, all the best and more blessing Chinga, king of the new school. Yes, ndio jina ambalo Mamba alikuwa mara nyingi analitumia na anajiita hivyo na anaitwa hivyo pia na bosi wake. Mwingine anasema hongera sana.
Zimekuwa zikiendelea nyingi, anasema oh, Zabudi wait for it, fundi kijana wa game. Wengine anasema tunakukubali kazi zako bro, najua ujio wa album hii itakuwa bomba sana kwa mziki wa Bongo Flava. Mwingine akasema yo this will be nice typing error hapa kidogo alichokiandika, nadhani nataka maanishe kwamba will be good, lakini kilichoandikwa Mwingine anasema a boy from Mtwara. Mwingine anasema jina la album ni Chinga. Kwa huyu tayari ameshakuwa mtabiri tayari wa hiyo album ambayo inakuja. Wengine akasema hiyo ni jiwe linalokuja, tunajua na bonge moja la mzigo. Mwingine akasema yes, fanya hivyo tuone kama mnaweza mkakaribia level zozote za WCB. Kama kawaida watu kama hawa huwa hawakosekani. Na tayari wameshaanza kuandika ya kwao. Lakini hii ni habari njema sana kwa wafuasi na wanaomfuatilia Ibraah ama Chinga, ambaye kiuhalisia tangu mambo haya yamekuwa akijitokeza kajitahidi sana ku maintain discipline yake, kajitahidi sana kuwa moja kati ya vijana ambao wanakaa kimya, na hata yanapoendelea mambo mengine mazito kumhusu yeye kidogo anajaribu kuwa kimya. Nadhani mara mwisho kuzungumza alijaribu tu kuweka wazi juu ya DNA kwenda kucheki ya yule mtoto ambaye alijitokeza katika mitandao ya kijamii akisema ni mtoto wa Ibraah na stuff kama hivyo, mpaka bwana Harmonize mwenyewe brother wa Ibraah alipoingilia kati kwamba kama kuna uwezekano wa yeye kwenda kucheki basi akacheki, lakini kama hakuna uwezekano wowote basi ile picha kidogo inaonyesha kabisa kwamba kafanana na yeye moja kwa moja, ambayo imekuja kututafsiria kwamba Ibraah anaweza kawa ni mtoto wake. Lakini mbali na hapo hakuna kitu kingine chochote kile ambacho Ibraah amewahi kuzungumzia zaidi tu ya kujuta na kuumia kwa ukaribu ambao alishautengeneza kati yake yeye pamoja na mwanadada Miriam Odemba, ambaye akaja kukisanua vibaya mno katika mtandao wa kijamii na kuandika mambo mengi sana kumuhusu Harmonize, kitu ambacho kimepelekea kwa namna moja ama nyingine kuwa na sintofahamu kubwa zaidi katika record label hiyo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Nadhani na wewe una nafasi kubwa zaidi ya kuandika hiki kijacho. Unatarajia album ya Ibraah itakuwa ni ya namna gani? Ukubwa wake unauonaje? Lakini vipi mapokezi unahisi yatakuwaje kwa Ibraah? Of course, moja kati ya vitu ambavyo alivifanya ni Rara, ngoma yake ambayo ilivunja rekodi kupokelewa na watu wengi zaidi, akavunja kupata millions viewers ndani ya dakika chache sana. Ikawa gumzo. Wakati pia Jipinde na alitengeneza viewers milioni 1 ndani ya masaa 24, pia nayo ikawa imetengeneza maneno mengi sana. Sasa hizi anakuja na album. Je, tuone ubora wa hiyo albamu itakuwaje? Akina nani wapo huko ndani na akina nani wamehusika kuisuka, kumaanisha producers na stuff kama hizo. So let us wait mpaka atakapo drop the name na tutakuja kukujuza hapa hapa Hatua TV. Hongera kwa Ibraah, ni jambo kubwa. Album zimerudi kwa kasi sana zaidi katika muziki wa Bongo Flava mara baada ya kuwa kimya kwa miaka kadhaa iliyopita nyuma. Acha comment yako na mimi nitapita nao moja kwa moja kule Instagram, tunapita kwa jina hilo hilo la Hatua TV, tu follow na tuta follow back. Acha ujumbe wa maandishi kule, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuturn on notification na kupata kila habari tunapoipandisha hewani. Share na ndugu jamaa na rafiki, kwa kuwa Hatua TV with you everywhere.